Nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 Mbeere pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa wangwana, mngeletea watu ya Mbeere maendeleo, wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo, si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Leo saa 8:30 ameita bunge, atakuwa pale na kunywa maji, ati akisoma tumefanya hii, tumefanya hii. Yeye alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo hujui watu ya Mbeere. Wewe Kasongo hujui wa Mbeere. Tarehe 27 ikifika saa 6 usiku utajua watu ya Mbeere ni akina nani. Neguo nemukamonia. Nemukamonia. Wangapi watafundisha Kasongo adabu? Na wewe Karinda, wewe Karinda umesumbua watu ya Mbeere. Tangu uchaguliwe governor hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. Unachukia watu ya Mbeere. Ati kazi yako kwanza hapa Mbeere tangu uchaguliwe governor ni kuleta Muthende ati akuwe MP. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kuna kazi nyingine Karinda amefanya hapa? Kwa hiyo arutete gũkũ? Nĩekĩrĩte maĩ. Ziende.
Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa kandidati yako atafanya nini? Hii Mathende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano ya viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura. JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Tunataka tukueleze. Na mwisho kabisa, iko mtu mwingine hapa yenu anaitwa Karinda, ati alisema kwa sababu yeye ni chairman ya UDA lazima mchague chama yao ya UDA. Hasa wewe Karinda, Karinda hata wewe ni mkumbavu. Mimi nataka nikuulize, maiti hata akifungwa tai, hiyo tai inasaidia nani? Chama ambayo imekufa hata ukiwa chairman inakusaidia nini? Waende wasiende? Wacha nione kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa. Na unajua Mheshimiwa JB Muturi, mimi wakati nimekuja leo kwa sababu nimefika hapa, mimi siendi nyumbani. Mimi nakaa hapa na nyinyi mpaka 27th, mpaka 28th, mpaka 29. Lakini iko aibu moja ni lazima mnitolee. Mimi siwezi kwenda kulala kwa hoteli kama Geoffrey Ruku. Ati saa 12 anapiga piga mlango, amuka tutoe mashuka. Hapana. Hapana, lazima mnitafutie mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Na mimi niko hapa mpaka tarehe 27.
Nyinyi watu wa IEBC, tunataka kuwatahadharisha na tuwaonye. Huo mpango mko nao wa kutumia register ile ya zamani ya 2017 ndio hao wananchi wenye walijiandikisha mwaka wa 2022 wasipige kura. Tunataka kuwatahadharisha. Mtu akija kupiga kura kituo chochote akute jina lake aliko, nyinyi watu wa IEBC, presiding officers, returning officer na commissioners, nyinyi we are going to hold you responsible and accountable. Hiyo ukora mlikuwa mnapanga tumeijua, na ndio sababu huku mmemwaga polisi wamevaa nguo za raia, ati ndio wakuje kutisha kina mama wakienda kupiga kura. Tunataka kuwaonya, hapa ni Mbeere. Mtu ambaye hana kura ya hapa, ule tutakuta kwa njia akienda kumangamanga hapo, vijana hao watatengeneza, wataonyesha nyinyi chamka na kuni. Na tunataka mtoe ile register ya wapigaji kura ya 2022 mapema, ndio tuhakikishe kwamba huo ukora mumekomesha.
Nyinyi watu wa IEBC tunaonya.
Ya mwisho, leo hii ati anasoma the state of the nation. Na wewe rais umetuzoea. Wapi kamera ya rais? Ni hii. Unajua anaangalia. Nataka sote tuangalie pale. Nataka tuambie wewe rais umetuzoea wewe. Tufanye zote, wewe rais umetuzoea wewe. Wewe rais umetuzoea wewe. Wewe unaenda kusoma state of the nation. Na kila kitu ambayo ulituambia utatufanyia wakati wa siasa umefanya opposite. Wewe umejiwekelea madeni kubwa, lakini hakuna kitu tunaona kwa ground. Ukweli ama uongo? Umeua watoto wetu wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo umeua watoto wetu. Wewe umekidnap vijana wetu including kijana wa JB Muturi na kijana wengine wa Embu Town anaitwa Billy Mwangi. Wewe unashika Mukunji unamuita terrorist wewe Kasongo wewe. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? The state of the nation is sickly. Our nation is sick. Na hiyo ugonjwa ya Kasongo inaitwa Muthendeko. Lakini on 27th tunapata dawa ya Karish mwana wa Mumbere aingie bunge tumalize.
Nĩ mũndũ wĩtagwo Soprano. Soprano, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Internal Minister of Internal Security. Gen Z ikiũragwo mara 90, Gen Z 80 ikĩtuĩka abducted. Mũndũ ũrĩa wa gĩtĩ kĩu etagwo Soprano. Etagwo atĩa? Na nĩwe ũroka gũkũ kũmwĩra atĩ mũthure Ruto mũthigari wĩtagwo Muthende nĩgetha mathiĩ na mbere na ku abduct na kũra ciana citũ. Mmekubali au msikubali? Mmekoma msikubali? Soprano ende asiende? Soprano ende asiende? Gen Z, nataka hii uchaguzi wa Karish tuthike kĩama kĩa UDA, tũrage nyoka na matumbĩ make, reke manegene, reke meke ũrĩa mekwenda, no tuge mathiĩ makiumaga, mathiĩ magĩkaga atĩa, mathiĩ magĩkaga atĩa?
Tunataka watu wa Mbeere North wakule, tunataka mukule. Siku ya kupiga kura, mtu anaitwa Moi alipata kura chini ya 1000. Sasa watu wa Kipipiri wamenituma niulize, mnajua kukula pesa ya Kasongo? Mutaikula? Kindiki akileta, Karinda karehe, Ruku arehe. Kwanza Karinda ni gataruku, Ruku ni ruhĩu, Kindiki niwe woragire ciana citũ. Mlisikia Kindiki akiuliza Riggy G alichaguliwa na nani? Mlisikia? Yeye alichaguliwa na nani? Nani alichagua Kindiki? Si ni Kasongo? Mnajua alichaguliwa kwa nini? Sababu alifanya kazi mzuri kulingana na Kasongo ya kuua vijana wetu wa Gen Z. Hiyo ni kazi ya Mungu ama ya shetani? Shetani ashi. Sasa Kindiki ni mfanyikazi wa Mheshimiwa Ruto, na wote na Karinda na Ruku, tarehe 27 tunataka tuwaonyeshe kama watu wa Kipipiri. Mtafanya hivyo?